الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك، وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. روى الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى الترمذي عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtaka rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Kisha leo tuzingatie wasia miongoni mwa nyasia nyingi ambazo alizitoa mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba zake na kwetu sisi umma wake. Na mara nyingi anayetoa wasia huwa anautoa kwa mapenzi kumuhusia anayemuhusia. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Dharr, inni uhibbuk, mimi ninakupenda. Haya ni maneno mazito sana kwa mtu kumwambia mwenziwe. Ni nadra kwa Muislamu kumwambia Muislamu mwenziwe, nadra sana. Awe kamshiba ndo atamwambia mimi ninakupenda, ya akhi inni uhibbuka fillah au lillah. Lakini Bwana Mtume hakuwa mtu wa kupenda kuficha shuur, feelings zake, hisia zake, hakuwa akipenda kuficha kabisa. Na akasema miongoni mwa sunna, unapompenda mtu mwambie, ndugu yangu, mimi ninakupenda, ninapenda namna unavyosali, natamani na mimi ningekuwa nasali namna hii, ninapenda namna unaosoma Qur'ani, natamani ningekuwa na mimi ninasoma kama hivi, ninapenda sauti yako unapozungumza au unaposoma Qur'an, natamani ningekuwa kama hivi. Bwana Mtume mara kadha katika riwaya kadha wa kadha anaeleza alipoulizwa wampenda nani, akasema, na wakati mwingine hakuulizwa, anasema ili kuweka wazi feelings zake juu ya mwenziwe. Tujifanye sisi leo ni masahaba wa Mtume, tujifanye sisi leo ni Muadh aliyekaa na Bwana Mtume akaambiwa inni uhibbuka, mimi ninakupenda.
Na baada ya mapenzi pakaja maneno mazito. Tuchukue ujumbe huu mzito ambao ndio kadhia nzima ya mapenzi ambayo Bwana Mtume alimwambia Muadh, mimi ninakupenda Muadh. Akamuhusia maneno mengi katika maneno yake. Miongoni mwa mambo ambaye anayatoa, almuhibbi liman yuhibbu, anayependa anamwambia anayempenda, ya Muadh ittaqillaha, Muadh mche Mwenyezi Mungu. Neno hili kwa sababu ya ujinga wetu wengi, akikwambia mtu muogope Mungu unaonekana kama kakutukana, kakuona labda we kama kafiri, kakuona labda we muhuni. Hapana ndugu zangu, haya ni maneno ambayo anaambiwa mtu yeyote ambaye anayependwa na mwenziwe, kwa sababu ukimwambia mche Mwenyezi Mungu unamtanabahisha jambo kubwa ambalo ni miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewahusia kila watu aliyowaumba. Mwenyezi Mungu Jalla waala hakusita, alimuhusia mpaka mtume wetu akamwambia, ya ayuha nabii, ya ayuha nabii ittaqillaha, ewe mtume, ewe nabii, muogope Mwenyezi Mungu. Haina maana kwamba mtume hamuogopi Mungu, haina maana kwamba mtume kawa mshirikina au kama mnafiki. Ni maneno ya kimapenzi. Tuyachukue haya maneno mafupi sana, na kama Bwana Mtume mwenyewe alivyojisifu anasema, waqad utit, mimi nimepewa jawami'il kalim, maneno mengi, maneno mazito yanakuwa madogo, mistari miwili mitatu tu. Hadithi hii ambayo hasanahu al-Imam at-Tirmidhi wal-Imam Albani kadhalika amesahihisha, imo katika sahihi targhib ya kwamba ni hadithi sahihi. Anatoa Bwana Mtume nyasia tatu. Tuzingatie nyasia hizi tatu, kila mmoja aondoke hapa akazifanyie kazi, ajifanye kama yeye ni yule mtu ambaye anapendwa na Mtume alioambiwa inni uhibbuk. Jambo la kwanza Mtume akamwambia Muadh, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Wasia kama huu Bwana Mtume alimuhusia vile vile wakati alipomtuma kwenda kama ni balozi wake, ende pahala akafundishe dini. Pamoja na yote aliyomwambia akamfungamanisha ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Idhan fama maana taqwa? Kwa kifupi, nini maana ya ucha Mungu? Anasema Sayyidina Ali radhiallahu anhu, at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil wal-isti'dalu li-yawm ar-rahil wal-ridha bil-qalil wal-amalu bit-tanzil. Hakadha hakadha, maneno manne. Ukisikia ucha Mungu maana yake nini? Kwanza kabisa kumhofu, kumwogopa Mwenyezi Mungu, al-khawfu min al-jalil, kuwa unaogopa Mwenyezi Mungu. Kisha wal amalu bitanzil, amali zako zote zifanye kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Usilete bid'a wala khirafati, hapana, nenda kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Al amalu bitanzil waridha bilqalil, na uridhike kwa kile kichache Mwenyezi Mungu alichokupa. Usiwe kwapua kwapua, usiwe nipe alafu hurudishi, usiwe kila mara unalalamika shida, wewe shida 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 kila siku, hujaridhika roho yako. Utateseka duniani, ukateseka na akhira bila Mwenyezi Mungu. Aridha bilqalil, na ridha ni qanaa alladhi la yafna. Na mwisho kabisa walistidalu liyaumi rahil, duniani unapoishi ishi hali ya kuwa unajitayarisha kwa siku ya kuondoka. Waltandhur nafsun ma qaddamat lighadi, ni haya maneno. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullah ameeleza hadithi hii ni moja katika hadithi kubwa mno za Uislamu, ni maneno makubwa mno. Hadithi hii imebeba ujumbe ambao kwamba Qur'ani nzima imebeba maneno haya kwamba fanya usifanye, halali haramu, mche Mungu. Chochote ukifanyacho kikiwa hakina uchamungu ndani yake, madudun, kitarudishwa. Jambo la kwanza kabisa ni kumcha Mwenyezi Mungu. Tena katika hadithi Mtume anamwambia Muadh, Haithuma kunta, popote pale utapokuwa. Yani kana kwamba mtume, kaanna nabii yanzur min wara hijaba, kana kwamba bwana mtume anatuangalia kakaa juu kule au pembeni, anatuangalia sisi watu wa umma huu namna gani ucha Mungu wetu ulivyo. Ucha Mungu wetu unaanzia mlangoni. Akiingia msikitini anakuwa mcha Mungu, akitoka tu kule anakuwa kibaka, hasemezeki, anasengenya watu, anakuapua, anaiba, anasema uongo, anadhulumu, kwa sababu yeye kafahamu dini. Ukiingia msikitini ndio dini, ukitoka kule nje basi. Wengine wakisafiri nje ya nchi, wakenda mathalan, katoka Zanzibar kaja hapa tu, akifika hapa anakuwa mtu mwingine kabisa, hasali, anafanya mambo ya maasi kwa sababu watu wamuoni. Wengine hapa hapa Dar es Salaam wanatoka na kwenda nje ya mji huko, nje ya mji Chamazi, pahala gani pahala gani, wanakwenda kufanya maasi huko. Ndio maana Mtume akasema ittaqillaha haithuma kunta, popote pale utakapokuwa. Ucha Mungu wa pahala maalum ni acting, tamthil, ni maigizo, na Mwenyezi Mungu hapendi maigizo. Idhan, jambo la kwanza, ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa, ukiwa msikitini, ukiwa sokoni, ukiwa kazini, mche Mwenyezi Mungu. Wengine wafanya kazi wa serikalini, wanaiba serikalini na kudhania kwamba hii serikali si haina dini, hii si mali ya Waislamu, unachukua tu. Mungu yuko wapi? Mwenyezi Mungu anakuambia ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabihum, hawakai watu watatu isipokuwa Allah atakuwaona wao. Hapo ulipokaa na kuiba, Mwenyezi Mungu anakuona. Huna ucha Mungu, wewe ni acting. Akiingia msikitini shingo chini kama mtuhumiwa, akiswali anabana mkono utafikiri anaumwa na kifua, anaangalia chini utafikiri bibi harusi aliolewa anaona haya, akitembea utasema anaona tabu, ardhi ataiumiza. Kullu yote haya ni acting tu basi. Attaqwa hahuna, ucha Mungu kwa kifuani. Ucha Mungu sio maonyesho wala sio mavazi. Ucha Mungu uko kifuani, ndugu zangu. Ujumbe wa Mtume, muogope Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa. Usitoke Kariakoo ukenda nje ya mji rangi tatu Mbagala, ukenda ukazini na mwanamke kwa sababu watu hawakuoni huku. Ndugu yangu, unajidanganya mwenyewe, umdanganyi mtu. Mwenyezi Mungu la yakhfa alayhi shay'un, hakuna kinachofichikana kwake Mwenyezi Mungu. Tena akatuambia wazi, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mwenyezi Mungu anakutazameni hivi kama anakuchunga, kama kamera anakutazama hivi kila dakika. Mtu mmoja aliulizwa na shekhe wake katika masufi, aliulizwa, unapotokea ukafanya maasi unadhania vipi Mwenyezi Mungu anakuona au hakuoni? Akanyamaza kimya bwana, akashindwa kujibu. Kashindwa kujibu kabisa. Ustadhi amuuliza mara mbili mbili, unapofanya maasi wewe unadhania maasi yenyewe ilikuwa nini? Ilikuwa ni kutokuswali alfajiri, analala haji kuswali alfajiri. Shekhe anamuuliza, mwanafunzi wangu, unapofanya maasi ya kutokusali unadhani Mungu anakuona au hakuoni? Kanyamaza kimya, hakujibu. Baada ya kuondoka wenzio wakamuuliza, we namna gani ustadhi anakuuliza unamjibu? Huyu jamaa mwanafunzi alikuwa ni dhaki, hodari sana, akasema siwezi kujibu kwa sababu nikisema Mwenyezi Mungu ananiona mimi nitakuwa jeuri, nafanya maasi, siswali na huku Mungu ananiona, siwezi. Nikisema Mwenyezi Mungu hanioni nitakuwa nimekufuru, kwa sababu inna Allaha samiun basir, Allah anaona. Imebidi ninyamaze kimya, sina la kusema. Hawa ndo watu waliofahamu nini maana takwa. Takwa, ndugu zangu, ndiyo alaka iliyo baina wewe na Mwenyezi Mungu. Atakayefariki akaenda mbele Mwenyezi Mungu asipokuwa na jambo hili, basi atatua motoni. Allah anasema tutawatia watu motoni wengi, lakini thumma nunajji alladhina taqaw, kisha tutatoa wale ambao wana ucha Mungu. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, tutawacha wabaya ndani yake walikuwa hana ucha Mungu. Lazima uwepo ucha Mungu, lazima uwe na shuur, lazima uwe na feeling kwamba mimi Mungu ananiona, lakini mimi nitasema nini siku ya Kiyama? Hivi Mungu mimi nitamjibu nini na ananiona? Ya Muadh, ittaqillaha haithuma kunt. Ni alaka, mahusiano yaliyo baina yako na Mwenyezi Mungu yanajengwa na jambo hili. Mtume anamuhusia sahaba wake Jambo la kwanza. Jambo la pili, waatbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatanishe kile jambo baya ufanye jambo jema. We binadamu unateleza, umemsengenya mtu, mtafute bwana, we samahani sana bwana, kuna siku mimi niliteleza, nilisema kadha kadha, basi Mwenyezi Mungu asamehe mimi, akusamehe na wewe, na kupe na kila la kheri. Umemaliza. Lakini ukiwa na kiburi utakwenda siku ya kiyama kumpa thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna malipo tena kule, hakuna malipo tena kule. Jambo lolote baya ambalo unalifanya, hakikisha wewe ni mwanadamu. Kullu ibn adam khata, kila mwanadamu anakosea. Lakini wenye kosea wazuri ni wale ambao wanaleta toba, at-tauba. Tauba ndiyo hili, ndiyo kitu kikubwa baina yako wewe na Mwenyezi, baina yako wewe na nafsi yako, kwa sababu jambo la pili hili ni jambo la wewe na nafsi yako. Jambo la kwanza at-taqwa, wewe na Mwenyezi Mungu. La pili wewe na nafsi yako. Unakosea. Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 100 marra wa fi riwaya 70 marra. Mtume huyo anasema mimi nafanya istighfar kwa siku moja zaidi ya mara 70. Astaghfirullah, astaghfirullah, zaidi ya mara 100. Huyu ni mtume. Mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemwambia liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi zako kama zipo, uliokuwa umefanya, usikofanya, zote akusamehe. Lakini pamoja na haya mtume analeta istighfar mara 70 mpaka 100 na kuzidi. Ndugu zangu, hakuna kitu cha kuweza kukuhifadhi wewe kama istighfar, kama kuwa mwema. Hakuna kitu kama hichi. Cha kwanza kabisa tumesema at-taqwa. Ile taqwa ile ndiyo hili, ndiyo jambo ambalo kwamba ukiwa nalo Allah anakuhifadhi hapa duniani, anakuhifadhi kaburini na atakuhifadhi siku ya kiyama. Kama alivyosema thumma najil ladhina taqaw. Mwenyezi Mungu Jalla waala aliwatuma mitume wawili, Musa na Al-Khidri, kwa safari maalum kama ilivyo katika sura Al-Kahf. Aliwatuma waende safari maalum. Katika safari ile walikwenda kujenga ukuta uliokuwa unakaribia kuanguka. Ukuta ule kwa nini umejengwa? Kwa sababu chini kuna mali ya watoto yatima. Kwa nini usimamishe? Kwa sababu baba yao alikuwa mcha Mungu. Na wanasema ahlul ilm kwamba baba yule alikuwa ni mtu wa saba, babu yao mtu wa saba. Yaani kama watoto wanaitwa Muhammad, ibn Muhammad, ibn Ali, ibn Isa, ibn Taha, ibn nani, wa saba. Lakini Allah kawahifadhi wajukuu kwa sababu ya wema wa mzee. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Saliha ay taqi, alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo jambo la pili ni kuzingatia kila unapokosea lete istighfar. Wa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara, hapa duniani, wayumdidukum bi amwalin wa banina, hapa duniani, wayaj'al lakum jannatin wa anhara, kesho akhera. Istighfar inamjenga mtu hapa duniani na mpaka akhera vile vile. Bwana Mtume anamuhusia mpenzi wake, ya Muadh, e Muadh, nakuhusia ittaqillah haithuma kunta wa atbi'il sayyi'ata alhasanata tamhuha, kama Allah anavyosema kwamba innal hasanati yudhhibna sayyiati dhalika dhikra lidhakirina. Haya ni maonyo na makumbusho kwa wenye akili. Wengine watatoka hapa ndio kasema nini yule, si basi kwa ndio kasema nini? Allah anasema lidhakirina, kuna watu maalum wenye akili watazingatia kwamba zile ni aya za Mwenyezi Mungu, yale ni maneno ya Mtume, si maneno yake. Lakini si kila mtu ataona hivi. Allah anasema dhalika dhikra lidhakirin, hayo ni maonyo, ni makumbusho kwa wale ambao watakumbuka. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq Watawasau bisabri. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafani wa iyyakum bihi min alayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah wahdahu, الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيد محمد عليه السلام أجمعين، وبعد، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فاتقوه. Ndugu Waislamu, ya Muadh, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi' as-sayyi'ata alhasanata tamhuha. Sehemu ya tatu, wa khaliqin nasa bi khulqin hasanin. Jambo la kwanza ndugu zangu lilikuwa ni alaka, mafungamano baina ya mja na Mwenyezi Mungu wake yanapatikana kwa takwa. Jambo la pili, mafungamano ya mwanadamu nafsi yake mwenyewe. Anapokosea yeye mwanadamu kaumbwa lazima akosee, lakini kukosea sio ishu. Ishu kukosea halafu ukajisahaulisha kuleta istighfar, ndio tatizo. Jambo la tatu katika hadithi hii ambalo Bwana Mtume sallam alimuhusia Sayyidina Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu, wa khaliqin nasa bi khulqin hasani, naishi na watu kwa tabia njema. Sisi wanadamu tunajuana, tunaishi pamoja msikitini, tunaishi pamoja kazini, mitaani, katika mipira, katika mazoezi, katika kila pale unaishi na wenzio. Wewe unaishi na wenzio, uishi peke yako. Wewe uishi peke yako, unaishi na wenzio. Sasa mahusiano yako na wenzio yaangalie yakoje. Mtume anakuamrisha wa khaliqin nasa, changanyika na watu, kuwa na watu, bi khulqin hasanin, kwa tabia njema. Tabia njema ndiyo kila kitu. Ndio maana Bwana Mtume katika maneno yake mengi aliyojumuisha sababu ya kutumwa ulimwenguni akasema, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, mimi nimetumwa kuja kukamilisha tabia njema. Yani kwamba kama Nabii Adam kafundisha tabia njema, Nabii Idrisa tabia njema, Nabii Nuhu tabia njema, Nabii Hudi tabia njema, Nabii Saleh, wote tabia njema. Bwana Mtume mwisho kaja kukamilisha tabia njema. Tabia njema ndiyo sababu ya kwenda peponi, na ndiyo jambo pekee ambalo Mwenyezi Mungu amelithamini akafanya ni kipimo, akamsifu mtume wetu. Hakumsifu bwana mtume kusoma Qur'ani sana, hakumsifu mtume kufanya kitu, hapana. Kamsifu vipi? Wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad una tabia, uko juu ya tabia njema. Yeye bwana mtume naye anamfundisha sahaba wake Muadh, jitahidi uishi na watu kwa tabia njema. Ukiwa na tabia mbovu, siku ya kiyama utakuwa muflis. Hata kama uliswali swala zote, hata kama ulifunga, hata chochote ulichokifanya, kama hukuwa na tabia njema, motoni. Ipo hadithi sahihi, aliulizwa Bwana Mtume juu ya mwanamke mmoja aliyekuwa anaishi jirani. Aliulizwa na Mama Aisha, mwanamke fulani hodari, anaswali usiku kucha, anasoma Qur'ani kadha kadha kadha, walakinaha tuudhi, lakini mwanamke huyu ana maudhi juu ya jirani yake, hakai vizuri na jirani yake. Mtume hakujali sala, saumu, funga wala chochote, kasema nini? Hiya finnari, atakwenda motoni. Tabia njema. Allah Allah, ndugu zangu, tabia njema. Tukiangalia summary kwa kifupi ya khutba ya leo au hadithi ambayo tumeizungumza ni kwamba ina nukta tatu. Nukta ya kwanza, solution ya mafungamano yako baina yako na Mwenyezi Mungu, at-taqwa. Nukta ya pili, solution ya kwenda peponi wewe na nafsi yako ni baina ya wewe na nafsi yako ni kuwa na istighfar na tauba kila unapokosea. Na tatu, jitahidi sana unapoishi na watu uishi kwa tabia njema. Haya mambo matatu kayatoa Bwana wa mapenzi kumuhusia bwana anayempenda. Tuyabebe ndugu zangu, yawe ni sababu ya sisi kuongoka na kwenda peponi. Wallahu tabaraka taala ya'murukum bi amri bada fi binafsi wa thanna بملائكة المسبحة بقدسه وثلث بكم وقال في الذكر الحكيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بعفوك سانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف بنا فيما جرت المقادير إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اغفر من المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.